Au sio? Kwa hiyo kwa Mkali kuwepo Timamu inawezekana ni moja kati ya njia zilizomsababisha akatimiza baadhi ya malengo ambayo unfortunately naweza nikawa siyajui malengo ya kila mtu. Kila mtu anapokuwa kwenye kampuni fulani au kwenye kokote pale, hata wewe unapokuwa sasa hivi, unapokuwa hapo ulipo unafanya kazi, unafanya nini, kuna malengo unajiwekea, au sio? So malengo unayojiwekea yakienda yakatimia, basi una uwezo wa kumove kwenda sehemu nyingine, na penyewe pia unakuwa na malengo mengine tena. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaishi kwa malengo. Sasa Mkali kutoka Timamu ni moja kati ya malengo yake, au sio? Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu kwamba kwani umetoka Timamu and blah blah, lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba ametimiza baadhi ya malengo yake na anaendelea kuyatimiza, iwe ni ndani ya Timamu ama nje ya Timamu, lakini anaendelea na harakati hiyo, ni vizuri zaidi. No, Mkali hajaacha pengo Timamu, au sio? Mkali alikuwa kama Mkali anafanya kazi zake vizuri, na akiwa Timamu nilikuwa namuongoza vizuri kwa utimamu, lakini alivyoondoka haijasababisha Timamu isimame wala ife. The same as Ebitoke, Bwana Mjeshi, Beneficial. Mfano Ebitoke leo akatoka akasema naondoka Timamu, hawezi kuacha pengo Timamu, kwa sababu Timamu bado iko na ilikuwepo before ya wao, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho huwa nafanya sana mimi kama manager, na I hope managers wengine pia wanafanya. Unapokuwa kwenye una manage wasanii, inabidi uwafanye hao wasanii waamini kwamba wanaweza kufanya kitu kizuri, ama wao ni tegemezi kwenye kampuni ambayo inawa manage. Hii sio kwamba inawaharibu kisaikolojia au inawajaza vichwa. Hapana, bali mimi nafanya hivi ili kila msanii aliyepo Timamu, maanake kila msanii aliyepo Timamu sasa hivi anaamini bila mimi Timamu inakufa. Why nafanya hivyo na napenda wasanii wajisikie hivyo? Kwa sababu hapa ndo utajua moyo mwema ama matendo mema ya mtu. Mtu akishagundua kwamba mimi nikiwa Timamu, Timamu inaendelea, nikiondoka inakufa, je, atatamani ife? Kwa hiyo akiondoka anatamani ife Timamu, au sio? Kwa sababu anaamini kwamba mimi bila mimi Timamu haiwezi kwenda. Na ndivyo ambavyo huwa nawatengeneza. Unfortunately wengi nakuta nawaambia hivyo, nawatengeneza hivyo na wanaamini, na kweli wakiangalia impact yao ni kubwa kwenye Timamu, so they feel like bila yeye Timamu haiwezi kwenda kokote, which is inawapa doo nzuri ya kufanya waweze kufanya mema sasa ndani ya Timamu. Kama imeweza kuwafanya wakawa watu fulani, basi waendelee kufanya mema ndani ya Timamu. Kwa hiyo ukiona mtu ameona kabisa kwamba nikiwepo Timamu, Timamu inaendelea, nikitoka Timamu itakufa, na mtu akakubali kutoka, maana yake anachagua Timamu kufa. Lakini ukweli halisi ni kwamba Timamu haiwezi kufa kwa kutoka kwa msanii yoyote yule wa Timamu. Kwa sababu Timamu ina misingi ambayo ndio iliyoleta hadi hao wasanii. Kwa hiyo wasanii walikuwepo wanafanya shughuli zao, lakini Timamu ikawatengeneza na kuweka pale. Kwa hiyo Timamu inaweza kutengeneza mtu yoyote yule mpya. Kizuri ni kwamba ukishajua kitu gani Watanzania wanataka, mtu wote anaweza akakideliver na akakipokea. Kwa mfano ukiangalia kina Mkali, kina Ebitoke walikuwa sio macomedian, and I created them, nikawatengeneza, nikawatengenezea idea, nikawapa ujanja na kwenda mbele. Mwisho wa siku watu wamewapokea kama macomedian na wanafanya vizuri, wanapendwa, au sio? Na watu kama Bwana Mjeshi sio macomedian, lakini wamekuwa comedian by default kwa sababu ya namna ambavyo nimewatengeneza. Lakini mtu wote anaweza akafanya chochote kama akipata mwongozo ambao umenyoka. Yeah.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye Mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.